Iko Nini. Na hii video iko proudly sponsored na the Kenya Kwanza government. The Kenya Kwanza government iwa ina sponsor every time someone says a different opinion from wewe, inamaanisha amelipwa, si ndio? So since the Kenya Kwanza government wamesponsor hii, nataka kureact kwa kitu fulani ile ili happen. Tuli interview boy fulani anaitwa Polo Kimani. Alafu tukiwa na Polo Kimani tuli have the discussion na nilikuwa namwambia that everything that Wakenya wamekuwa wakifanya ile like kuprotest kwa streets na kuask for better governance, hiyo imekuwa ni a political fight. Alafu in the process of course nikamuadvise vile neli wase wana fight gava wanafaa kuanzisha like a political party na vitu kama hizo. So tukihave hii discussion na yeye, mi sikuwa najua yuko offended. So baadaye naenda Twitter napata kumbe boy jo alikuwa offended, alisema nilikuwa condescending, nilikuwa namfundisha vitu so haezi hata chill na wife wake alifeel. So nikashindwa ni nini nilisema ile ilikuwa condescending, because apart from mi mwenyewe kumuendorse kama leader na kumwambia that na feel ni kama hii movement wameanzisha ni kitu poa, they just need like a political structure ndio tuweze kutoa Ruto. Hakuna kitu yote nilisema ile nilifind ikiwa offensive. So nikacheki post yake on Twitter. I took it with a pinch of salt of course. Nikaend up nime bonga na yeye hapo, nikamuuliza, hey, Buda alikuwa offended, aka make joke about it, then I just left it. But now kuamka asubuhi napata kuna boy fulani alisema kitu interesting sana, ile nikafeel ni kama like damn, we are starting to get high on our own Kool-Aid as the Americans say. Huyu boy alisema that Gen X ya Kenya is the most useless generation, heri boomers. Damn, okay. So ikafanya nikafikiria wacha ni break down vitu kadhaa. Boomers waga wanadharauliwa sana, especially on X, na boomers wanadharauliwa sana mostly because of uboy anaitwa Gaitho. Gaitho alianzishaga like the fight against the boomers. So who are the boomers? Kwa watu waelewi vile hizi generations waangaliwa, zinaangaliwa kwa na specific years. So boomers inasemekana ni wase walizaliwa from 1946 to 1964. So those are boomers. And then kuna Gen X. Gen X ni 1965 to 1980. So mi niko kwa Gen X. So tukianza na boomers, boomers are not the most useless generation in Kenya, and boomers, Gen Z are not the bravest generation. There is actually a counter argument that if you are to look at brave Kenyans, boomers would be classified as braver than Gen Zs. Unajua kwa nini? Boomers ndio wase waliambiaga Moi enough is enough. Acheki. Like, hao ndio wase walianza kusumbua Moi. For Moi to change the constitution in 1991, part of us walikuwa wanamsumbua kabisa ilikuwa boomers and the early Gen Xs. Because now kuna ma Gen X wase walizaliwa 1965, wale by the time inafika huko ma 1988 they were around 23 years old na walikuwa wanasumbua Moi kabisa. So that's one thing about Gen X, but pia boomers. So ukiangalia countries zingine kama Uganda, uangalie countries kama Tanzania, uangalie countries kama Uganda, uta notice that the Kenyan boomers were very brave. These other countries don't have the freedom of expression we have. Na hii freedom of expression ime come from our boomers. So ikikam to stories za boomers hapa Kenya, nafikiriaga ni ile story ya usemaga unatusi matiti ya mama. Like juu kuna internet saa hizi and we can capture moments, we tunaanza kudharau the generation that could not capture the moments, but they were involved in the fight. Mi nakumbukaga nikiwa mtoi, I've given this story before, ile nakumbuka nikitoka Masai za Kibich tukiambiwa tulale chini, na tulikuwa tunalala chini kwa hiyo time mother walikuwa wameenda, walikuwa wameishia Uhuru Park wakajivua nguo, alafu ilikuwa like release political prisoners. I was a kid that time. But that's one thing. Ikikam to Gen X, hii ikikam to Gen X, I don't know how to put it hapa, but I feel like pia part of the boomers, kuna hao maboomers who are up to like 1960, wale walizaliwa after 1960 up to 1964. Alafu sasa ni add ma Gen X wa 1965 up to 70. That is one of the most creative generations to ever come out of Kenya. Kama unafurahiaga matatu culture, you have them to credit for that. Kama unafurahiaga Sheng, you have to credit them for that. So hii kitu imekam ikahappen ile since kuna internet, tunaanza kudharau hizi generation zingine na kujifanyisha Buda. Hata hii jina Buda ilianzishwa na wase, ilikuwa na ni boomers ndio walianzishaga hii Sheng tunabongaga juu yake, we take pride nayo. Ile mayouth washaanzisha mpaka Shembeteng, wameanzisha Shengtezo, ilianzishwa nao mabuda, au ndio walianzishaga hii story. So msiwadharau.
Na pia msijichoche that this is the bravest generation, 'cause lazima ufikiria juu ya kitu moja. Hii generation hatuwezi sema ni brave na hata tuko sure itatoa Ruto, 'cause tukiangalia kitu kama like our boomers and pia tuangalie Gen X. Moi alikuwa dictator from 1978 and 14 years, 13 years later walikuwa shafanya ka change constitution, alafu 10 years later wakamtoa. So even with 13 years experience, they were still able to get rid of him in 10 years. Saa hizi Ruto yuko na 2 years experience in a presidency. Are we sure tutamtoa in 5 years? Hatuko sure. So hatuwezi sema hii generation ni better than ile generation ingine. Na hiyo ndio kitu imeanza kunikatia na internet, because it's not just happening in Kenya, it's also happening place ka South Africa. Unasikia wasee wana disrespect Mandela, wako Mandela was a sellout. Mandela, buda, mtu alikaa 27 years in prison. Internet inatuchocha sana. And internet pia, nikiangalia hata hii reaction ya Polo Kimani, naona ni hii generation pia za saa hizi ni zile generation za mami na dadi. Najua ile umebembelezwa ukiwa mtoi, yo mami, daddy, mami. So eventually if someone says a different opinion from you, you get offended. Because don't forget, Polo Kimani si the only person nimeambia juu ya starting a political party. Nilibonga na msee kama Kasmuel. Kasmuel never took offense because Kasmuel could figure the way. Hayuko on the defensive that someone is trying to be condescending. Hayuko on the defensive na try kutumia hii kitu inaitwa age. Because saizi kuna wasee wana treat youth ni kama ni permanent. Youth is not permanent. Si wote tulikuwa young, saizi we are older. So usijifanyishe ati hautakuwa young forever. Mi niko na mtoi wangu na every day namwangaliaga hivi naona na grow tu, ana grow. In 9 years time my kid will be 18 years old. Acheki. So hauwezi, mi niko na mabeste zangu wale watoi wao wako in their 20s. So hii story ya kujidanganya ati utakaa young forever, so unadharau older people ni stupidity. Alafu watu wanakuchocha, unaenda kwa internet unaambiwa Gen Z is the best generation to ever live in Kenya. No, it's not. Other generations did their part. Moi used to make people disappear. Like saizi wase wangapi wamededi? Wase wamededi wase kama maybe 60 something, maybe tuseme hata ka gava imenini. Let's push it to 200. Let's go to 1969, the Kisumu massacre. Tumesema boomers walikuwa wanaanza from 1946, so there must have been some boomers there. The Kisumu massacre in 1969, hawa watu wote walidedi. Then tukuja to the fight for hiyo, like the second liberation, the fight for that, how many people died? Now I say, so this was not documented, so there is no, it's very hard to talk about the Rex Masais of that time, but they existed. It's very hard to talk about the David Cheges of that time. And even when you look at David Chege, David Chege was a millennial, nacheki. So hatuwezi weka kila kitu kwa hii generation they are the bravest and everyone else hajui kile anafanya. Everyone else just needs to shut the fuck up. And then unaambia msee something so simple as tuanzishe political party ndio tufight gava. Oh, my hurt feelings zangu, oh, but I'm braver than you. We ni braver than mimi na huwezi handle kuambiwa start a political party. Mpaka kitu interesting nimecheki on Twitter ni Mwaf amelipwa na NIS ndio adanganye wasee waanzishe political parties, alafu wasee wakuwa arrested. Mpaka nashindwa jo, Itumbi jo, ukitaka namba yangu najuana na kina Butita, unajua Chipukizi, kuna pesa mnalipa watu, si mnitumie hii pesa jo, because nimekam kurealize that to be a very big Gen Z supporter, you have to believe that everyone who has a different opinion from you has been paid. Yeah. Hakuna watu wanaweza kuwa like wewe uko na life figured out. Alafu kitu ilikuwa funny ni ule msa amesema nimelipwa na NIS, amesema pia that we should never take the older generation more seriously because we are all living life for the first time. And that's the interesting thing. We are all living life for the first time. No one has it figured out. So when people tell you that in a political fight, you need to be a politician, you have to, hata kama hurt feelings zako. So kwa Polo Kimani iza jo, I didn't know you're that thin skinned. Considering nilisikia ukisema hauogopi kifo. Ni interesting sana vile nimetoka kuambiwa saizi mtu haogopi kifo but anaogopa a different opinion. I was not condescending to you. I just asked you some questions and then nikakuambia vizuri kabisa mna need kuanzisha a political party, nikakuendorse as one of the leaders of that political party. But now I've come to find out that I think you come to Gen Gen Z, apart from okay, nimebonga na Kasmuel, bonga na Mercy Tarus, those ones have a thick skin. A lot of you have very thin skins. How are you supposed to fight Ruto with a thin skin? Like, unajua, like even being pushed kwenda kwa streets, it took a boomer kupush wasee kwenda kwa streets. That's David Ndii. Without David Ndii, kila mtu alikuwa ana plan tu kukeep it online. So ilikuwa just a quick reaction to his story yote, but still kama we ni Gen Z, 'cause kitu funny na Iko Nini ni Iko Nini has a lot of Gen Zs. Like our main audience inakuwaga Gen Zs, even more than Gen X, Gen Y, more than millennials. Yes? It's mostly Gen Zs. And I'm sorry kawe ni msee wa Gen Z na nimehurt feelings zako, like kukuambia you are not the bravest generation and you are not the most creative generation. The most creative generation would have to be your generation, like Kenyans born which years? Like I'd say Kenyans born from 1960, between 1960 and 1970. That was the most creative Kenyan generation, the most revolutionary, because they're still the ones who fought Moi and got Moi out. They are the ones who gave us this freedom of expression that we now use to abuse them and tell them to fuck off and shut the fuck up and what. Ni hawa wa 1960 to 1970. Matatu culture. Hizi vitu manganya unaona hapa zilianzishwa na hasi ama buda hizo unaona wengine wako 60 wako hizo ndio raya. Alafu hizo siku speakers ziko zinaekwa hivi, unasimama kwa ma3, speakers ziko kwa masikio yako. Ama buda saa hizi hawezi nini, but they started that sheng, they started that acheki fighting Moi, they started that, giving us the freedom of expression to sit here and question Ruto, question Uhuru, question what. That generation started it. Gen Zs found that and went with it to the streets. So inasemekanaga like ile, I think the American saying is those are the giants whose shoulders we are standing on. So usidharau those giants. Usikuwe hapa unajichocha because you have a smartphone and you have internet. You are now more braver than your father who didn't have that and your grandfather who didn't have that. They did not have that and they still were able to mobilize and go on the streets, get shot, get killed. It was not documented. Hii yetu imekuwa documented. And even after a month of protest, we are not sure if we'll continue. Because another difference na your generation is when a few of them came out and were like, we are your leaders, the others didn't feel jealous. The others didn't feel like they are going to be compromised. Because we mwenyewe ukikaa chini unafikiria Moi hakuwa na pesa ya kulipa akina Shikuku, hakuwa na pesa ya kulipa wase wote walikuwa na fight ya multi-party democracy so that they just stop fighting for it. He had the money, but these people had a certain level of integrity. So you can't say that hakuna integrity, all leaders don't have integrity. So you want better governance, but you don't want better leaders, because leaders in Kenya are elected politically. They are not elected on X, they are not elected on YouTube, hawakuwa elected on any. So hii story ya kuwa thin skinned na kuwa na watu wa feelings mbaki mmeacha, na hii story ya ati mtu akisema a different opinion amelipwa pia muiache. But kama mta insist na hiyo, wacha nimalizie nikisema hii video imekuwa sponsored na the Kenya Kwanza government. Kabla hii video ni post, nilituma kwa Itumbi, Itumbi akaiapprove. After kuiapprove akaituma kwa Ruto. Alafu Charlene akanipigia simu akaniambia thank you. Sawa. Is that better, Mr. Gen Z? Iko nene.